Anasema mkono wangu si mfupi hata niunyoshe usiokoe, au sikio langu si zito hata muombe nisisikie, lakini maovu yenu.
He says, his hand is not shortened that it cannot save. Neither his ear is heavy that I cannot hear when you pray, but your iniquities.
Mtu aliye na hakika ajapoona ameingia kwa dhiki na anaomba Mungu asikii, anabisha afunguliwi, anatafuta haoni, hana haraka, maana ana hakika na neno la Mungu.
One who is assured, when they see they've got into tribulations and they're praying and God doesn't hear, and they knock and it's not opened, and they seek, they don't see, they are not in haste. Because they believe in the word of God.
Neno la Mungu ni hakika.
The word of God is an assurance.
Vile unavyoamini ya kwamba Mungu alisema tukiomba tutapata, hivyo hivyo alisema ukiwa na uovu utaomba hatasikia.
The way you believe that, God said when we pray, we'll receive. That's how he says, when you have iniquities, you will pray and he'll not listen.
Sasa mtu mwenye hakika na la Mungu
One who is assured with God will stay away from iniquities.
atajitenga na uovu. Haleluya!
Hallelujah.
Aaminie Mungu na ambaye Mungu ndiye tumaini lake, siku za shida atamkimbilia yeye amuombe.
One who believes in God, that God is their hope. During times of trouble, they'll run to him and pray.
Ana hakika na hilo, atajitenga na uovu.
They're assured with that, you will get away from evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ana hakika uovu nikiutenda utanitenganisha na Mungu.
Because they know when once they do evil, it will separate them from God.
Dhiki ikija nitaomba, Mungu hatasikia,
When iniquities come, I'll pray, and God will not listen.
atajitenga na uovu.
He will run away from evil.